Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Na yeyote atakayeenda kinyume na hapo, kinyume na ukweli na uaminifu, ni kifo.
Hii simu yangu.
Hiyo sio simu yako.
Ume nini?
Kiatu iko.
Ina maana chips tunaweza tukala wote tukashiba.
Wote na nani? I'm so happy mwenzako.
Niambie, niambie, niambie nini tena?
Kwa sasa hivi kwa kweli sina pesa.
Nimemleta huyu ndugu yangu kuja kumtambulisha kwako.
Ni sahihi. Ni vizuri kweli kufanya kazi kwa bidii na kwa ushirikiano, lakini pia tusisahau sheria na taratibu zake.
Brenda.
Reina. Reina! Abe sister. Hivi muda wote mimi napiga honi huko nje uje unifungulie geti? Kumbe ndio huu ujinga ulikuwa unaendelea humu ndani. Alafu nyumba yangu umefanya ni odi ya vichaa.
Odi ya vichaa?
Ndio vichaa.
Brenda, mtu yote adharauliaye kitu pasi na sababu kama hawezi kujua kasoro yake. Hivi kwa nini unanichukia kiasi hiki? Na kwa nini unakuwa na chuki ambayo isiyoisha? Afu pia haina sababu ya aina yoyote. Ni kwa nini? Na pia labda utambue kwamba thamani ya mwanadamu huwa sawa pindi tunapozaliwa. Lakini kadri tunavyozidi kukua, thamani zetu hushuka na kupanda. Hutaki kumdharau mtu. Hutaki kumdharau kwa muonekano wake, aidha kipato chake, kwa sababu wewe hukujiumba, Brenda.
Hivi utaitambua vipi thamani yako ukiwa hujitambui?
Mimi sijitambui.
Ndio hujitambui, tena hujitambui kabisa.
Mambo. Sasa. Hebu nisikilize. Nisikie basi kwanza. Sikia. Mimi leo sijaja kuongelea mapenzi, no. Nimekuja leo sina mbambamba. Ila na hii kuna zawadi yako hii kwa ajili yako. Pokea basi. Mimi wala sina maneno mengi. Jamani. Mimi na hayo tu. Anaondoka zangu. Sio nikamwagiwa povu bure maana wewe. Mimi? Oh, nakuja. Mtoto kaanza kukubali nini? Sikana Mungu akaniona mateke yangu kafanikiwa. Vipi umependa? Unaona maneno? Basi sikia. Kama wewe umefurahi. Basi. Basi umefurahi. Basi tatizo lako ndio hilo. Basi huyu ananongwa huyu kando kwa mume. Sikia basi.
Usinidharau kiasi hicho Brenda. Nipo hapa ni kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati kwako. Sina chochote cha thamani cha kukupa. Ningekupa, lakini sina, ila na mapenzi ya dhati kwako. Please, usinichukie kiasi hicho.
Labda nikwambie kitu. Sihitaji upendo wa dhati kutoka kwako. Pili, siwezi kudeti na mwanaume maskini. Kwa maana thamani yako wewe ni sawa sawa tu na takataka jalalani.
Mapenzi karata turufu, kupenda upofu. Yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta. Ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby,
Pole sana bana. Usikate tamaa. Siku zote mpambanaji huwa hachoki.
Haya, sawa. Nashukuru.
Karibu.
Haya.
Nisikize basi na mie. Maza umeita basi tuongee basi hata kidogo mapenzi kidogo tu. Wewe unanifikiriaje muda mwingine we mwana we? Ah! Yaani mpaka nitangulia Kirumana kuchola kwai wewe. Tosha. Ah, hao ndo punda afe mzigo ufike. Zawadi unaitaka. Mie tena ndo nataka hata kuongea na mimi. Yaani usinifanyeje? Ah, mko amenikuta walai mimi. Sasa huyu mimi usinifanyaje huyu? Udakile huku mloga tu. Huyu mimi namwendea Mkunya, naenda paka Ngende, naenda wapi? Nitatafuta kibao. Tia juju lake moja tu. Ah, mtu kila ninachokifanya kieleweki. Kwa nini? Mtu kusikia usikii, kunisumbua ananisumbua. Na ungejua hela nimeipata wapi mpaka mwanangu kule mjomba wangu hata kaniomba hela sio na sijampa. Nimejikawa ninunue kidude nimpe, nimepaki zawadi. Ah, shika. Zawadi yangu kwa kwapu. Kunisikiza hata kunisikiliza. Mbwa Mungu. Na muda mwingine wewe mimi nakuwa na sisi nifanye huyu kumloga tu. Sasa nianzie wapi? Hapa na nifikirie hapa plan B. Hii mimi siwezi kufeli. Kufeli sifeli. Huyu abini mtafuta Nyanzange nipeke kule Ngende. Tia majini yake manane tu huyu. Naloga tu potelea mbali. Kwani mapenzi imeanza mimi bwana, kanza babu kanza nani? Takuwa mimi. Tuona shughuli yako.
Asha.
Kaa chini. Shuka chini. Debora mwanangu. Nimewaiteni wewe na Makusanya. Makusanya aliniambia acha kuvuta bangi. Katika kumsachi nikakuta ana kiberiti kwenye mfuko wake. Kwa mimi ninavyoona hili zoezi bado anaendelea nalo la kuvuta bangi. Bado anavuta bangi Makusanya. Nakuomba. Jambo la kwanza, humu ndani kwangu sitaki aingie Makusanya akiwa na mavazi haya. Sitaki kumuona humu ndani akiwa amevaa hereni, amesuka hizo nywele. Sitaki kuona humu ndani anapewa chakula. La pili, Makusanya anapokuja humu ndani akiwa na mavazi haya asifunguliwe mlango. La tatu, naomba uongee na mdogo wako.
Mama, unaona maamuzi uliyofanya ni sahihi na ni mazuri. Haya sio maamuzi mama ya kuchukua. Huyu ni mtoto wako mama. Leo unasema kwamba asikanyage hapa, hasili hapa. Mama, huoni kama unampa tiketi ya yeye kwenda kuendelea kufanya hivyo vitu? Mama, fikiria mara mbili mara tatu.
Yuzo Mlunga.
Aje mwanangu sana babu.
Niambie mwanangu. Inakuwaje baba?
Kama kawa.
Mia mia.
Fresh.
Mambo vipi mwanangu?
Karibu babu.
Asante mwanangu, niambie.
Nimekuita mwanangu. Kuna issue nataka unisaidie. Goli yangu imepoa kinoma.
Da, kweli mwanangu, naiona yani. Sio mchezo.
Lazima migongo saba tu. Unaona? Sikuwa na mtu mwingine wa kumcheki ila nimeona nikucheki wewe mwanangu.
Sawa sawa. Hiyo milioni 7 mwanangu umepata.
Nashukuru sana.
Ila ratiba za kukopesha si unazijua?
Nazijua. Nazijua kinoma. Na ndio maana nimefikiria kitambo, nilikuwa nakucheki unaweza ukanisaidia kuhusu hilo. Saidie tu babu.
Kwa hiyo milioni 7 inabidi unipe milioni 1 riba.
Haina jinsi. Haina jinsi mwanangu, nipige company.
Hela ndogo sana hiyo mwanangu.
Ukweli kwa upande wako, lakini upande wangu babu imesimama kinoma.
Milioni 1 hela ndogo sana. Sema nini? Una feli.
Feli wapi tena babu?
Kuna mchongo nilikupa ufanyii kazi kabisa. Usingekuwa unaomba hizi milioni 2 3.
Ukweli mwanangu, sema sijakidharau. Mambo tu, alafu ile issue nitakofanya maamuzi magumu, kwa hiyo bado najadili nafikiria nini. Ila kutokana na huu ugumu ambao naupata, nitakucheki soon.
Sema haina noma, unafeli sana babu, unafeli. Haina noma.
Tajitahidi mwanangu Makakala.
Fresh babu.
Karibu sana babu.
Haina noma.
Poa. Tano.
Naona bado namtetea huyo mtu. Kwa tabia hizi alizokuwa nazo bado anaendelea kuvuta bangi. Hivyo tunavyoongea kaja na mavazi haya. Bado namwambia nimsamehe?
Hapana mama, sio kama namtetea.
Debora, nachoshwa na tabia za Makusanya. Mtu gani asiyosikia? Sitaki tabia hizi, anazidi. Sitaki uvute bangi, anaendelea kuvuta bangi. Sitaki uje na nguo za ajabu ndani kwangu. Mpaka leo bado anavaa hizi nguo. Kofia umeiona? Sitaki umtetee.
Ila Makusanya na wewe umezidi.
Dada, mimi mbona nishaacha? Alafu napenda tu kuvaa pensi tu na singlet, lakini mwenyewe si unajua ndo mavazi yangu, lakini nishaacha kweli tena.
Pensi unapendaga hayo mavazi unavyosema umeacha, unamwambia mtu nimeacha bangi, nimeacha uhuni, nimeacha kuvuta hivyo vitu vingine vyote. Makusanya huwezi kumshawishi mtu hivyo kwa muonekano wako.
Wewe angalia dada, angalia. Umeona nimesuka hapa.
Hata kama Makusanya.
Nimeacha kweli tena dada.
Najitahidi kila siku kukutetea kwa mama, lakini nafika hatua Makusanya nashindwa. Sasa hauna maamuzi mama aliyoyachukua.
Debora, Makusanya anajitetea. Angeacha hizo tabia, asingekuja na hiyo kofia humu ndani, asingekuja na mavazi haya.
Mama, mimi nakuomba mamangu. Hayo maamuzi uliyofanya sio mazuri. Mtoto mama akinyaa kiganja, huwezi kuchukua kiganja kwa kikata. Utaosha mama, maisha mengine yataendelea. Sasa unamfukuza huko nje, aenda kufundishwa na nani huko nje?
Mjukuu wangu Isundwa.
Ndio bibi.
Ulikuwa wapi? Mbona sikuoni? Nimekutafuta polisi, nimekutafuta hospitali. Ulikuwa wapi mjukuu wangu?
Bibi, kwanza kabisa naomba uniwe radhi. Lakini pia naomba unisamehe kwa maana kwamba tangu nilivyoondoka mpaka sasa hivi imekuwa ni muda mrefu sana. Ukweli bibi, sikuwa hapa karibu. Mjukuu wako nilitorokea nchi za mbali. Hivyo unavyoniona hapa sasa hivi, mimi nimetoka Malawi. Bibi, hata huko pia hali haikuwa shwari. Na ndio maana hata unaweza kuniona nimekuja mikono mitupu. Ili hali nimekuja mzima bibi yangu. Naomba unipokee binyonyo.
Nimekupokea na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nilikuwa nasaidiwa na huyu bibi jirani yangu ambaye ndio msaada mwingi alikuwa ananisaidia. Sasa mjukuu wangu umekuja, naomba utulie, usifanye mambo yasiyofaa. Unanielewa Isundwa?
Nakuelewa nyonya.
Dunia sasa hivi imebadilika. Ukifanya mambo ya ovyo utaishia jela. Na kuomba mjukuu wangu, hali ya mimi bibi yako umeiona. Uliniacha nina nguvu, umerudi umenikuta sina nguvu.
Sawa mjukuu wangu.
Debora, acha kumtetea Makusanya. Huyu hizi tabia bado anazo. Simama. Simama. Umeona mlango ulioingilia? Chukua kofia yako, naomba utoke nje.
Sasa mama unamfukuza.
Toka! Makusanya. Nimepata hasara mimi.
Unaona uko sahihi mama? Sio mama, kila mtu atakushangaa mama kwa maamuzi uliyoyafanya. Mimi nakwambia, sio ndugu zako, sio upande wa baba, wote watakushangaa kwa maamuzi hayo uliyoyafanya mamangu.
Mwacha aende.
Ndio anaenda, lakini
Makusanya we.
Hivi mfano mama ametoka hapo pap, kafika hapo nje, kafanya maamuzi ya kujiua, utaliaje?
Sijamfukuza ndani kwangu ili akajinyonge. Nimemtoa humu ndani ili ajifunze.
Sasa huko nje ameenda kwa nani? Kama hapa ndani kwako ambapo amezaliwa, amekulia, umemlea mpaka kufikia hapo, umemtoa huko nje anaenda kwa nani?
Debora, mwache aende. Atakapokuja hapa awe Makusanya mwingine, sio huyu ninayemuona. Naona bado anaendelea kumtetea. Debora,
Naomba nisamee mimi mama. Naomba nisamee sana mama yangu.
Nimekuelewa Binyonyo. Bialawi. Kwanza kabisa pia naomba uniwe radhi, pia unisamehe.
Nakusamehe mjukuu wangu.
Lakini pia nakushukuru sana kwa kuweza kumzingatia bibi yangu kwa kipindi chote hicho ambacho mimi sikuwepo.
Asante bwana.
Nachoweza kusema na kukuahidi bibi, kwa kuwa hivi sasa nimekuja, nitajitahidi bibi atakula kwa wakati, atavaa na atapata mahitaji yake yote muhimu.
Nashukuru.
Hivyo naomba mnisamehe sana.
Tuko pamoja, hata mimi pia nashukuru vile vile.
Hebu vua kofia kwanza, maana sikuelewi. He, umesuka na kidani, una mkufu wa nini mjukuu wangu, na nywele umesuka namna hii? Ujana gani huo unaufanya mjukuu wangu? Hayo mambo hayakufai mjukuu wangu, naomba unywele zako ukakate uwe kama kawaida, na hiyo mikufu usivae wala herini. Jirani, hebu mwangalie mjukuu wangu.
Amekuwa kama mvuta bangi, msaga mirungi, mambo ya mjini. Na huko pia yapo, si ndivyo?
Hapana bibi, nitajitahidi, nitakuwa sawa.
Naomba ujirekebishe na mambo ambayo sio, na kuomba mjukuu wangu, sina tegemeo zaidi ya kwako wewe.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Vipi ndugu yangu Obama?
Kikweli siko sawa. Na siko sawa kabisa. Pia sipendi kuutabiri mwisho wangu wa mimi na Brenda, lakini silioni tumaini la mbeleni, kwa sababu kipindi nilipoenda kukisoma kitabu changu, nilipoanza kukifunua kurasa zake, aisee, nimekumbana na majibu mabaya sana, majibu ambayo yanayoumiza na pia yanakatisha tamaa. Kwa majibu yale aliyotoa Brenda, hata kama angekuwa na mwanaume wa design gani, lazima angeumia. Na sio kuumia tu, angekata tamaa. Kikweli mimi nilipofikia ndugu yangu, nimekata tamaa.
Mimi nafikiri pasi kukata tamaa, kwa sababu siku zote mtu aliyofanyikiwa waga anapitia vitu hivi viwili. Jambo la kwanza kabisa waga anapitia ugumu, lakini jambo la pili huwa ni udhalili. Ukiweza kuvuka hivi vitu viwili ndio unaingia sasa kwenye hatua ya mafanikio. Lakini ni sawa pamoja na mapenzi tu. Kwa mapenzi lazima vitu vipitie. Utapitia ugumu kwenye mapenzi, lakini pia utapitia pia udhalili. Lakini havipaswi kusema kwamba ndio ukate tamaa ya kushindwa kuendelea katika mapenzi yako. Siku zote kitu ambacho ulikipata kwa shida huwa unakipa uthamini, kwa maana ya kukithamini na kukijali. Mimi naona kwa upande wa Brenda, Brenda ni mwanamke ambaye anakupenda.
Sasa ile issue yangu imekubalika tayari. Yule makakala mwanangu nilimcheki juzi hapa, kazi niko na wewe. Amenifanyia mpango mwanangu, kwa sababu alipokuja niliongea naye fresh nikanielewa. Ila leo nilipokuwa ofisini pale na nasafisha safisha, nimekaa nimetulia na mawazo mawazo, mara tinti naona message nyingine NMB. Kwa hiyo ile kujicheki hivi nikaona milioni 7 cash. Kwa hiyo sasa hivi yani nataka nitengeneze ka ofisi fulani hivi kadogo kwa nje, yani nje ya ofisi yangu, ili niweze kupush ule mkopo ule niweze kulipa kwa wakati. Maana naona kama nikiendelea hela yote nikitia ofisini kwangu pale itachelewa. Kwa hiyo nimewaza nitengeneze ka ofisi kidogo pembeni ambacho katanipush kusogeza ule mkopo ili niweze kulipa kwa wakati. Si unajua yule jamaa ameniwekea riba. Ila anachoshukuru ameniwekea riba milioni 1 tu kwenye mkopo wa milioni 7. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kanisaidia tu mwanae, si unajua yule chali yuko vizuri kinoma. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Ila mimi sikushauri. Unajua pesa za mkopo ni kama pesa za majini. Yaani biashara yako ukafungua biashara nyingine kwa pesa ya mkopo, kwanza kwenye kulipa itakusumbua. Na licha tu ya kusumbua, itafika wakati mambo yatagongana. Unatakiwa kurudisha pesa na pesa hauna. Unafanyaje? Kwa nini usiconcentrate kwenye biashara moja? Hiyo ulioikopea hiyo. Concentrate hapo hapo.
Lakini mbona mimi niliwaza kwamba eti nikiwa na ofisi mbili inaweza ikawa ndio ina msaada mkubwa sana kuweza kulipa mkopo kwa wakati.
Sikushauri.
Unajua unapokuwa na mtu wa muhimu siku zote unategemea kupata mawazo chanya yenye afya. Kwa hiyo wazo lako zuri sana. Nashukuru kinoma. Ndio maana nakukubali mwanangu. Ila sasa kuna mtonyo nitakupa.
Mtonyo gani huo?
Usio na haraka.
Si ndo dokezi kidogo.
Nitakwambia acha haraka basi. Ngoja kwanza ni uchunguze huo mpango sawa, ni wa hela. Lakini sasa hela zake ni za hatari sana. Kwa hiyo kaa kwa kutulia mtoto mzuri. Sawa?
Haya tutaona.
Hapana, haiko hivyo. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naenda kukisoma hicho kitabu. Majibu yanayotoka yanaashiria kabisa ametoka moyoni mwake. Sura yake na maneno yake vinaendana. Hanipimi yule. Anamaanisha kabisa kwamba ni mwanamke ambaye hanihitaji, hataki kuniona, hataki kunisikia, na pia nahisi pia mimi sio chaguo lake. Laiti kama ningekuwa chaguo lake, angenipa hata muda kidogo. Kuna neno alizungumza moja, nilijihisi kama vile ile eneo niliopo pale natamani hata pangekuwa na shimo niingie ama giza litokee linifunike, niondoke pale taratibu, kwa sababu mdogo wake alikuwa yuko pembeni anasikia haya maneno. Kathamanisha mimi na takataka.
Unajua Kwa sababu nyingine mwanamke anaweza kaongea neno sikutaki toka, au mtu fulani mimi simpendi kabisa, lakini anakutizama, je, wewe unalichukuliaje ile neno analozungumza? Na kupima, je, huyu mtu kweli ananipenda kwa dhati? Kwa sababu kila neno ambalo mwanamke akilizungumza basi ndio analimaanisha.
Vipi Mr. Ferguson, umeshawasiliana na Afande John?
Yes madam, shaongea naye ila akaniambia nisubiri kwanza, maana beria ya Msamvu pale kuna askari moja ni mnonko. Kwao ameniambia kwamba nisubiri baadaye kidogo atanipigia simu niende na safari.
Okay, sawa kama ni hivyo. Basi poa, mimi nakuaminia.
Asante madam.
Haya, hii hapa kila kitu kimejieleza humo.
Haina shida madam. Nakutakia kazi njema.
Aya, asante, karibu sana.
Lakini kitu kingine, wewe ni mwanajeshi, na siku zote mwanajeshi hakati tamaa. Mwanajeshi akiwa vitani waga haoneshi hali ya kukata tamaa. Ukata tamaa tu basi unakufa. Mimi nafikiri upaswi kukata tamaa kwenye hili. Na sisi ni wanaume, tena wanaume rijali tuliokamilika. Mimi nafikiri Brenda hawezi kutushinda sisi akili, na siku zote mwanamke hawezi kushindana na mwanaume, na hizi ni hatua za awali. Umeona, mimi nafikiri kwamba kama hii tutaona kama vile haijanani vizuri, tutaangalia njia nyingine ya kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kumpata Brenda.
Nashukuru sana ndugu yangu. Pia mama kanipigia simu sana leo, sijui ana tatizo gani. Kwa hiyo acha nikamuone kwanza nijue ana tatizo gani, afu tutawasiliana. Vipi zile nguo zangu ziko karibu hapa nibadilishe kabisa ili.
Kwenye swala zima la nguo bwana, ndugu yangu, haina haja ya kubadilisha. Ukiona kitu nimechukua nimekupa, basi jua hicho ni cha kwako, kwa sababu changu pia ni chako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi bwana nilikuwa napitia pitia kitabu hapa. Kwa hiyo kitabu bwana nilikuwa nakisoma. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kupitia hichi kitabu. Na kwa hatua ambayo uliofika, naona sasa nitoe mafanikio. Kwa sababu siku zote mtu yote ambaye anafika hatua ya kufanikiwa, huwa anakataka tamaa. Na imebaki na hatua kidogo tu afanikiwe. Lakini anahitaji mashauri na ujasiri. Lakini kwa hatua ambayo ulofika, Yesu unafanikiwa ndugu yangu.
Basi poa. Nadhani tutawasiliana baadaye.
Haina noma. Poa, poa, ina noma ndugu yangu. Mimi sijui niendelee kupitia pitia kitabu hisi.
Poa.
Hapo.
Nashukuru fomu yako ulionipa, nimepitia bidhaa zako, nimeangalia utaratibu wake ulivyo, japokuwa kuna utaratibu kidogo umebadilika, lakini kwa maslahi ya kazi utaratibu ni mzuri, nimeupenda. Kwa hiyo hilo jambo limenifurahisha, tutafanya kazi kwa pamoja, naomba ushirikiano wako.
Okay.
Jambo lingine, kuna wakati utakuwa unioni mimi, watakuja vijana, naomba wape ushirikiano wa kufanya kazi nao kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikiwa sipo, wakija wao wape ushirikiano wa kutosha, wao ndio mimi.
Okay, vizuri Mr. Makono. Kama ripoti umeielewa ni vizuri, kwa sababu sasa hivi mfumo umebadilika, wameajiriwa watu wengi sana tofauti na mwanzo. Na pia kuhusu vijana wako, waje tu, tuko pamoja, tutafanya nao kazi kwa umoja na ushirikiano.
Tajisikia vizuri sana, naamini sitakuangusha, tutashirikiana kwa pamoja kufanya kazi, tutimize malengo.
So usijali kwa hilo.
Aya, asante sana, uwe na siku njema na kazi njema pia.
Asante nawe pia.
Aya, kwa heri.
Aya, bye.
Hele, nipe sura yako nimtisie mwanangu leo. Ngekuwa na mahela ningelewa tilalila. We Dausi. Dausi. Wewe unifungulie mlango we mtoto we. Pumbavu.
Wengedere, nipe sura yako nimtisie mwanangu leo. Ningekuwa na mahela ningelewa tilali. Yeah. Unaona? Wewe. Wewe Dausi. Wewe Dausi. Wewe. Fungua mlango. Mama yako nimerudi.
Ndio unasema ulewi wewe.
Kwani mimi nimelewa?
Wewe si ndio jinsia silewi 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 kitu gani?
Ah, kumbe nimelewa na sijaelewa bwana, mimi niko sawa.
Mbona ninavyoyumba yumba? Unabebwa tu mipombe.
Wewe afu nisikilize, wewe mtoto basi kwenye ulaa unatia ukwadu. Wewe nimekuja hapa nyumbani nimekuwa kama kitu cha polisi. Kwa nini sasa unaninengenesha wewe? Unataka unipokee kwa bashasha na shangwe. Wewe nimerudi tu unaanza kunipokea maneno kwa sababu gani?
Ndio inavyotakiwa ujifunze.
Afu huyo kuzaa unasemaga bahati. Mimi wewe si dada yangu kaniachia nuksi gani? Naona sijapata bahati. Hii imekuwa balaa tu.
Kwa hiyo mimi unaniita nuksi eh?
Basi. Sasa mambo yako mtoto gani uko kila nikija umenichambua huku, umenichambia huku, unaninengenesha nengenesha.
Si unataka mwenyewe na unapata mwenyewe.
Nataka kitu gani ninachokitaka? Uwe na heshima, mimi mamako mjomba wako.
Si na heshima, si na nini, itakuwa hivi hivi.
Mpize mikalale usiku, mpize nimechoka zangu kalale.
Hebu wewe sogea huko. Nipishe niende nikapumzike. Unategemea ukilala ndo utaingia mundani au uingie? Kwanza unanuka pombe wewe.
Wewe, Rubi, wewe. Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda anafanya yake na time nawe. Rubi,